Kwa moja katika siku ya leo tunao ushuhuda mkubwa tu, na tayari mgeni wetu yuko hapa kwa ajili ya ushuhuda huu ambao tumeweza kupokea katika siku ya leo kuhusiana na masuala mbalimbali, mapito mbalimbali maishani, na ushuhuda huu unagusa sehemu nyingi sana. Kuna masuala ya uponyaji, kuna masuala ya mafanikio maishani, kuna masuala ya imani na ya maombi na vitu vingine vingi utaweza kuvisikia katika ushuhuda huu. Na moja kwa moja basi nimkaribishe mgeni wangu ambaye amefika hapa, ambaye yeye atatueleza kwa kina kuhusu ushuhuda huu ambao leo tunao hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Karibu sana, na mimi nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Amina.
Sawa, basi moja kwa moja utaanza kwa kujitambulisha jina na tuelekee moja kwa moja kwenye ushuhuda wako.
Kwa jina naitwa Peter Gukura, mkazi wa Cheyo, ni muumini wa kanisa la Efatha hapa Tabora. Labda kabla ya yote, labda ningeanza na utangulizi kidogo. Mimi nimekuwa ni muumini wa Kikristo, wa Ukristo kwa muda mrefu tangu nikiwa mtoto shule za msingi. Pamoja na kwamba familia yangu haikuwa, hamna aliyekuwa labda baba mama kuwa labda muumini wa dini au dhehebu yoyote. Lakini nilifanya jitihada za kujaribu kusoma soma sana mpaka nikafika mara nikataka kupata ubatizo. Lakini assignment za majumbani vijijini kule unatakiwa ukachunge ng'ombe siku ya ubatizo. Nikawa nimeshindwa kubatizwa kwenye dini kubwa ambayo bahati mbaya huwa haiamini juu ya wokovu. Lakini baadaye nilivyoingia shule za sekondari na vyuo, nikaamua kuingia dini ya dini kubwa ambayo sio ya Kikristo, lakini ni dini ambayo haiamini vile vile mambo ya wokovu. Kwa hiyo nilishawahi kuwa katika maeneo yote mawili. Nimekuwa muumini kwa muda wa miaka kadhaa, lakini bahati mbaya nikawa na mke wangu, ambaye alikuwa ni wa kanisa la Kikristo, ili Kristo nani kama haya makanisa makubwa ambayo hayaamini juu ya wokovu. Nikafunga ndoa, lakini bahati mbaya baada ya miaka 4 mke wangu akawa amefariki dunia. Basi baadaye nikampata mke wangu ambaye ni wa hii dini ambayo sio ya Kikristo, lakini ndiye ni mke wangu na nimefunga naye ndoa kwenye hilo kanisa kubwa lisiloamini wokovu lakini la Kikristo. Nimeishi naye muda mpaka hivi ninavyoongea ni mke wangu zaidi ya miaka 10. Sasa pale nyumbani kwangu nina misahafu yote. Hii mmoja ulikuwa ni mgumu kwa sababu ya lugha. Hiyo lugha nilipata mpaka tafasiri zake za Kiingereza nikawa nazo nazisoma. Lakini nilivyoamua kuwa tena Mkristo baada ya huyo mke wangu aliyefariki na nikabatizwa nikawa Mkristo, lakini bado nikawa najiona na mapungufu mengi sana. Mapungufu yenyewe ni kwamba kwa kweli, niwe mkweli, Biblia kama Biblia ni jitihada ya mtu binafsi. Yaani kama wewe mwenyewe hujajitahidi kusoma Biblia kwa wakati wako, na tunategemea na upeo wa mtu wa kuelewa hilo somo, kama unakosa ufafanuzi wa kichungaji ni tatizo. Basi nilifika mahala nikagundua kwamba mbona hapa kuna mapungufu makubwa. Je, nafanyaje ili kuyatatua haya mapungufu? Lakini mkasa ulionikumba ni juu ya huyo mke wangu mwenyewe. Huyo mke wangu niliyemuoa ambaye bado ndio mke wangu mpaka leo, akapata ujauzito. Nilifanya kila jitihada mpaka kwa kutumia waganga wa kienyeji ili kumnusuru mimba ya miezi 11, akajifungua kwa kisu hospitalini Kitete pale. Basi Mungu akatujalia tukamlea mtoto na majeraha yake yale aliyofanyia operation akaisha vizuri. Sasa ikabaki najiuliza maswali mengi. Hivi huko siku zinazokuja mimi ni Mkristo, halafu bado naendelea kuona na mapungufu ya kwenye vitabu, najiona upungufu kwenye uponyaji au matibabu kama hayo yaliyonikumba kwa mke wangu kupata operation ambayo naamini kwamba ile operation isingekuwepo. Kwa hiyo nilichokifanya nikachukua hatua kwamba akija kujifungua mtoto wa pili niwe mwana maombi.
Kwa hiyo nikaamua kuwa mwana maombi mzuri tu. Niko ndani ya hiyo kanisa kubwa lisiloamini wokovu, lakini nikawa nafanya maombi na wale waokovu wale. Nakumbuka niwatumia, nisipende kuwataja na nani niliyemtumia kwa muda mrefu, nikatoa mpaka na sadaka, nikatoa na michango mbalimbali. Mke wangu alijifungua salama mimba ya pili. Ile ilikuwa mwaka 11, ilikuwa Disemba 13. Akajifungua salama. Lakini bado kichwani najiuliza swali moja. Mimi sio mwokovu, lakini nafuatilia sana uokovu. Kwa nini sio mwokovu? Sasa mapungufu niliyoyagundua kule naona si vizuri sana kuyazungumzia, lakini mapungufu yako mengi mengi sana. Lakini nikitaja tu kitu kimoja, unaposema kwamba hutaki kuamini juu ya uokovu, wakati kanuni kuu ya uokovu ni ibada zinazomtegemea na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu ni kiongozi mkuu. Roho Mtakatifu anajua mambo mengi, anajua habari zote za Mwenyezi Mungu, lakini na sisi binadamu, kwa sababu alitumwa kama msaidizi, naye anazijua na sisi binadamu. Lakini uhusiano nao kwenye hayo kwenye huko hilo kanisa nilikuwa nikiomba, nikagundua kwamba mapungufu hayo ni makubwa sana. Kwa hiyo nikaamua ngoja nitafute namna bora. Basi nimefanya utafiti kuanzia mwaka 14 hadi mwaka 16. Niko nasali kwenye hilo kanisa langu ambalo haliamini wokovu, lakini bado nafanya utafiti. Haya makanisa ya kirokole yako mengi, ya kiokovu yako mengi, lakini niingie kanisa lipi? Nimefanya utafiti kwa muda mrefu, nimehudhuria maombi maeneo mbalimbali. Basi mwishoni nikakutana na kijana mmoja ambaye nilikuwa nimesafiri naye kwenye kiti kimoja, hatufahamiani, kutokea Dar es Salaam, yeye alipandia Kibaha. Yule kijana alivyoingia akafanya maombi makubwa sana. Nikamsihi kumuomba kwamba wewe kijana, nakuona wewe ni mwokovu. Akaitikia, ndio mimi ni mwokovu. Kwani vipi? Nikamwambia mimi niko kwenye utafiti kwa muda mrefu. Hiyo sasa ilikuwa Novemba 16. Kwa muda mrefu, miaka miwili nafanya utafiti, zaidi ya miaka miwili. Lakini nimeshindwa kufanya uamuzi kanisa gani ambalo naweza nikaingia la wokovu, ili hata anapokuwa na shida zote nisikimbilie mganga wa kienyeji, lakini nimkimbilie Yesu mwenyewe. Vile vile ninapokuwa na matatizo kama ni uponyaji, nipate uponyaji, lakini nikimtegemea Yesu mwenyewe bila kuingia kushoto wala kulia. Maana huko kwingine kushoto na kulia ni kwingi. Maana nadhani hiyo sio siri. Kwa hiyo yote anayenisikiliza analitambua hilo. Hiyo sio siri. Yule kijana akaniomba, nina usingizi mzee, ngoja nilale, nikishasinzia nikishaamka. Na mimi nikamwambia hata mimi na usingizi, basi ngoja tupumzike, lakini tukitakapoamka hii topic yangu nadhani tutaiendeleza. Akasema ya wala. Tukasinzia, amina. Tukafika saa 10, tulipofika ya Morogoro kwenye saa 4 saa 5 hivi, saa 4 saa 4 saa 5 ndio sasa nikakumbuka kwamba bwana, ile topic yangu mbona hujaimalizia? Nilikuwa naomba unipe ushauri niingie kanisa gani la wokovu, maana wewe ni tayari ni mwokovu, ni mlokole, ni kanisa gani niingie? Akanijibu kwamba Roho Mtakatifu amekushampa majibu. Majibu yenyewe ni kwamba ameniambia niingie kanisa la Efatha. Na mimi nikamuuliza, Efatha liko wapi? Tabora lipo? Mimi ni mkazi wa Tabora. Akasema mbona lipo kanisa la Efatha, Efatha Ministry. Nikamwambia ha, hebu nielekeza. Akanielekeza. Baadaye nikamuuliza swali moja, una notes zozote ambazo zinaweza kanifanya au maelekezo yote yanaweza kunifanya kuniconvince nikaelewa, ili unipe ushawishi wa kutosha? Akasema humu kwenye laptop yangu humu nina documents za kutosha. Sasa nikamwambia unaelekea, unasafiri kuelekea wapi? Unaishia Tabora? Akasema hapana, mimi naishi Mpanda, nafanya kazi Mpanda, ni mtumishi wa serikali. Basi nikamuona, nikamsihi, nikamwambia nakuomba sasa tukifika Tabora kate tiketi ya kwenda Mpanda kesho yake, ili uende ubaki ni kuhifadhi kwangu, unipe maelekezo yote na documents zako zote na ufafanuzi mbalimbali kimdomo, kisha kesho asubuhi nikusafirishe kwenda stendi tayari kwa kwenda Mpanda. Akaridhia, akaridhika. Tukasafiri mpaka tukafika Tabora kwa mazungumzo mengi tu, tukashuka, tukafanya reservation ya nani ticket, Kapata, nikampeleka nyumbani kwangu, tukalala, tukaongea mpaka saa 7:30, ananipa maelezo mbalimbali na nani zile za kumbukumbu za kwenye documents mbalimbali za kwenye kompyuta. Basi nikazinstall, nikaziingiza kwangu. Basi baada ya hapo mimi nikaendelea kuwa nasoma. Ameshanielekeza kanisa liko wapi, nilikuwa sijui. Kumbe kanisa liko Tabora Boys hapo. Basi mimi kesho yake nikafanya mafundisho yake yote, masomo yote, nikasoma documents zote. Nikaamua siku ya Jumapili mwenyewe binafsi iliyofuata, nadhani ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2016. Basi nikaja kanisani. Nilivyoingia kanisani, nilivyoliangalia kanisa na mandhari yake na mambo yake niliyoyakuta mle kanisani, mahubiri ya kiroho yalinivutia sana, ambayo nilikuwa sijawahi kuyashuhudia maeneo yote ambayo nilishayapitia katika utafiti wangu. Basi nilichofanya, walivyosema watujitambulishe wageni, nikajitambulisha. Baadaye wanaomkiri Yesu watoke mbele, mimi nikatoka. Kwa hiyo nilimkiri Yesu. Kesho yake nikaanza mafundisho rasmi ya ubatizo wa maji mengi. Kwa kama nishabatizwa huko nilikotokea, nikabatizwa maji mengi tarehe 16 mwezi wa 12 baada ya kujifunza kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Lakini baada ya siku 4 nilikuwa nimejifunza mafundisho yote na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa nilisoma hatua kwa hatua, nikamaliza hayo masomo 19 na masomo mengine 16, nikawa nimekamilisha masomo yangu 35 ya ubatizo wa maji mengi na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa baada ya hapo tarehe 20 mwezi wa 16 mwezi wa 12 nimebatizwa maji mengi pale kwenye bwawa la Igombe. Tarehe 20 kwa na ubatizo wa maji wa Roho Mtakatifu Mwanza, mikoa kama 7 hivi na Tabora ukiwemo, Simiyu, Mwanza, Mara, Kagera, mikoa mingi tu, Shinyanga. Tukajumuika pale. Prophet, mtume na nabii, mtumishi Josephat Elias Mwingira akatufanyia ubatizo huo. Sasa baada ya hapo kilichofuata, maana uokovu, naweza nikaongea kitu kimoja. Uokovu maana yake ni nini? Uokovu maana yake ni kwamba ndio mwanzo wa kumjua Kristo na mwanzo wa kujifunza Biblia na mwanzo wa kuwa mlokole. Sio kwamba ukishafanya hayo yote ndio umehitimu. Hapana. Ile sio ndoa. Ndoa ndio unapata certificate siku ya kwanza. Unafunga ndoa ndio unapewa hata kabla huja practice kitu. Lakini hii ni tofauti. Unapoingia ndio unatakiwa sasa uingie darasani. Kwa hiyo nilianza darasa hivyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya siku kadhaa kukawa na mwaka mpya. Kanisa la Efatha lina tabia ya mkesha wa mwaka mpya. Niliingia kanisani tukakesha mpaka asubuhi yake. Lakini baada ya kula ule mkate asubuhi na divai yake, nilipata mshtuko wa miguu. Nilisikia miguu imepata shida. Ukaanza mguu wa kushoto, baada ya muda tena ukaja wa kulia, nikalazwa kitete, ukawa kama unavimba. Nikalazwa pale, nikapata matibabu mengi na madawa mengi, lakini mwishoni nikakumbuka, mimi tayari ni mlokole, natakiwa niende kwenye maombi kwa Yesu. Nikaenda kwa mchungaji wetu Charles David Molel hapo kanisa la Efatha hapo. Basi nilipofika akanifanyia maombi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Nilichoshangaa, hii miguu mpaka leo inaonekana na weusi humu, sawa, wa kushoto na wa kulia. Lakini miguu yote ilishapona, navaa viatu kama kawaida, wala sina shida yoyote kwamba nilikuwa nauma miguu. Mpaka niitazame ndio nakumbuka, kumbe nilikuwa nauma miguu. Nikawa nimepona ile miguu kwa maombi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Huo ni ushuhuda wa kwanza nilianza kuushuhudia nilivyoingia kanisa la Efatha. Lakini zilikuja shuhuda nyingi sana. Nadhani kitu cha msingi kuliko vitu vyote ambavyo nadhani hata mtangazaji alikuwa ameshazungumzia ni juu ya ushuhuda. Ninazo shuhuda kadhaa hapa ambazo naweza nikazungumzia. Shuhuda ya kwanza ni juu ya miguu. Miguu yangu ilivimba ule mwaka mpya 16 17 Januari, mkesha wa Januari kuamkia Januari mwaka wa 17. Miguu yangu ilivimba, nilishatibiwa, nadhani nimeshaelezea. Shuhuda wangu wa pili ni juu ya mke wangu, anajulikana kwa jina la Mama Boke au Tausi au Mrs. Gukura. Mke wangu alipata ujauzito wa mwezi mmoja tu, lakini alipoteza fahamu kwa zaidi ya masaa 7, tangu saa 12 hadi saa 7 mchana. Nikampeleka hospitali St. Filipo, wakamfanyia matibabu St. Filipo. Kabla ya matibabu wakafanya vipimo vingi sana, Akapima vipimo, nadhani walipima vipimo ambavyo labda kama hawana cha kupimia, lakini vipimo walivyokuwa navyo vyote walipima. Walichoniambia matokeo yalivyotoka, huyu mke wako mbona hana maradhi yoyote ambayo yanaweza kawa yanafanana na kumfanya akapoteza fahamu kwa muda wote. Basi nesi na daktari mmoja wakaniuliza swali moja, tuambie, sije kwa mke wako ana mapepo? Alivyotamka swala la mapepo, na mimi ni mlokole wa Efatha, na mimi ni mtumishi, nikaomba wanipe fursa, kama mnadhani ni mapepo basi mimi nimfanyie maombi mimi binafsi. Wakaniruhusu, lakini nesi akakubali kunisaidia kwenye maombi, na niliokuwa nao pale walishuhudia yale maombi. Nikafanya maombi makubwa sana, lakini ndani ya dakika 15 ule kupoteza fahamu kwa muda wa masaa 7, mke wangu alizinduka. Baada ya kuzinduka, daktari na manesi walivyokuja, nesi akamuita daktari wake, walivyokuja wakakubaliana na mimi kwamba huyu mtu inawezekana akawa na mapepo labda. Sasa kama ni mapepo na unaona vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote, kuna sababu gani ya kuendelea kubaki hospitali? Naomba muende nyumbani, akizidiwa njoni. Lakini tangu hiyo mwezi April hakuweza kupata usumbufu wowote wala kupoteza fahamu hadi mwezi Agosti mwaka jana. Basi mke wangu akaugua sana, akawa anaanguka anguka. Ujauzito wakati huo labda ni miezi 4 tu. Walifika mara wakataka wamfanyie operation ya kumtoa mtoto tumboni, wakidhani kwamba labda imefikia muda wa kujifungua. Nikamwambia huyu mke wangu, mbona mimba ni ndogo sana? Mimba ya miezi 4 au miezi 5 ndio nataka mumfanyie operation. Nikamwambia hapana, ninawaombeni sana msimfanyie operation. Akampa tiba. Mara ya kwanza akampa tiba, baada ya muda akapata nafuu. Tulivyorudi nyumbani wiki haikuisha akaanguka, tukalazwa, anapewa madawa ya ajabu ajabu pale hospitali. Mara ya tatu tena akaja akaanguka, maana alikuwa analazwa siku 2 3, tunatoka. Mara ya mwisho alivyoanguka tarehe 20 na mwezi wa 8 mwaka jana, nikasema hivi mimi ni mlokole, ni mwokovu, kuna sababu gani ya mimi kuendelea na vurugu za namna hii wakati Yesu yupo na hashindwi kitu? Ndipo likanijia wazo haraka kwamba mbona nimepotea? Ilikliki kitu kichwani kama mouse inavyokliki kwenye kompyuta. Kwa nini siende kwa mchungaji? Basi nikajaribu kufanya mazungumzo pale nyumbani kwangu na mashemeji zangu na mama wakwe juu ya kumpeleka kwenye maombi mke wangu. Kulitokea upinzani kidogo. Unajua mke wangu ametokea kwenye malsi. Sasa upinzani, maombi bwana yapo pande zote. Basi nikawa kama nimekata tamaa. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 8. Lakini tarehe 31 nilikuwa semina ilikuwa inaendeshwa, mtumishi Mwingira Apostle alikuwepo, lakini mimi nikawa naenda kwenye semina. Nimefika mchana nyumbani kwangu, nikamkuta mke wangu nawasha gari nje, ananipigia, ananiita, Baba Boke, Baba Boke, Baba Boke, usiniache. Nikamwambia nakuja. Nikamuuliza, unaniambia na nikuacha wakati hata uji sijanywa, nilikuwa ninafunga, nakunywa uji mchana, nakula chakula cha jioni, nilikuwa nafanya mfungo kwa sababu kulikuwa na semina nzuri sana. Basi nikamuomba, akaniomba twende wote, nikamwambia twende. Kawasha gari, tukaingia kanisani. Tukaingia kwenye semina kama kawaida, tukasoma semina. Ilipofika saa 2 nikamuona mchungaji wetu wa mchungaji mfawidhi wa kituo wa mkoa. Basi nikamueleza, akasema basi nisubiri kwanza saa 3, ikifika saa 3:30 mimi nitakuja kwa ajili ya kufanya maombi. Kweli ulipofika ule muda akaja kwa ajili ya maombi. Kilichojiri kwenye yale maombi sijui niseme nini kwa ufupi. Alifanywa maombi ya awamu ya kwanza, akaanguka chini, akapoteza fahamu kwa dakika kama 20 10. Akazinduka. Akafanywa maombi mara ya pili, akaanguka chini, akazinduka. Mara ya tatu kama dakika 5 akazimia, akapoteza fahamu tena, akazinduka. Mara ya 4 hapakuwa na chochote. Yani akawa kama alivyo baada ya yale maombi. Baada ya kuwa kama alivyo, basi kilichofuata ni kufanya tu maombi ya kawaida na kuondoka. Jamani, kuanzia hiyo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka jana, maana sijasahau hata tarehe, saa 3, saa 3:30 usiku tumeondoka pale. Niseme mpaka ninavyoongea leo, huo hicho kizaazaa mpaka kujifungua kwake hakijawahi kumkuta. Tulibaki salama, hatukwenda Kitete, hatukwenda kokote wala hospitali nyingine yoyote. Ila sasa cha kufurahisha ni kwamba ilivyofika mwezi wa 11 tulikuwa tunafanya makisio kujifungua mwezi Disemba. Yeye mwenyewe akaniomba sasa, hebu nipeleke kwa yule mtumishi. Nikafanyia maombi, maana huwa anajifungua mara kwa kisu, mara kwa maombi makubwa. Sasa kwa sababu wewe unaenda kwenye maombi kwake, Na wewe tayari ni mlokole, na mimi huwa nakuita siku hizi mchungaji. Mimi nakuomba tufanye nini? Twende, lakini naomba unipeleke usiku. Sasa fikiria mtu anazungumzia habari za kupelekwa usiku. Huyo ni mke wangu anasema twende usiku. Maana yake ni kwamba anauoga hata kushuhudiwa na wale wengine ambao labda ndiko anakofanya maombi. Tukaenda usiku wa saa 2, akafanywa maombi kwa muda wa saa 1. Mwisho wa siku akamwambia utajifungua salama na mtoto unayemtaka ambaye umekuwa unamuomba Mwenyezi Mungu akupe utampata safari hii. Akamuuliza unamtaka mtoto gani? Akasema mtoto yote atakayezaliwa. Kumbe yeye kichwani kwake alikuwa na wazo lake. Basi tukaondoka tukarudi nyumbani. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 11. Tarehe 11 mwezi wa 12 na mimi mwenyewe sikuwepo. Kwa nimeenda msibani kijijini huko kwetu Serengeti. Basi huko nyumbani nikapigiwa simu saa 4 za usiku na mdogo wake, yani shemeji yangu. Shemeji yangu akanipigia simu akaniambia, shemeji, nilikuwa nimelala. Shemeji, una habari huko kuna kitu kimetokea. Haya maombi mnaoomba huko kwenu Efatha huko mbona ni hatari sana? Nikamuuliza kuna nini? Akasema Mama Boke, mke wako amejifungua salama salimini, akitembea njiani anafanya mazoezi. Kulitokea nini? Basi sikuhoji maswali mengi sana, ila nilishangaa kusikia amejifungua tarehe 11 mwezi wa 12. Basi nilivyorudi nyumbani tarehe 14 mwezi wa 12 ndio akanipa maelezo na waliokuwa naye, waliokuwa wanatembea naye njiani wanafanya mazoezi, wakaniambia alimsikia mtoto anashuka kwa haraka, akaomba wampokee mtoto barabarani, kati ya hapo napoishi nyumba za umwagiliaji na zahanati ya kwenda ya zahanati ya Cheyo, umbali hautazidi mita 200 kama sikosei, lakini ndani ya mita hizo 100 za kwanza alijifungua barabarani akiwa anatembea. Aliuliza swali moja kwa wale waliokuwa nao, mtoto gani huyo nimejifungua? Mtoto gani huyo mmemwokota? Kama yeye mtoto wa kiume. Basi cha ajabu ni kwamba alipiga msalaba kumshukuru Yesu kwa kumpa mtoto aliyekuwa anamtaka, kama alivyokuwa ameombewa na mtumishi David, mchungaji wetu wa mkoa. Basi huo ni ushuhuda ambao naushuhudia kwamba kulitokea kitu ambacho hakikuwa cha kawaida sana. Niwapeni na ushuhuda mwingine wa mwisho. Huo ulikuwa ni wa mwaka jana, mwezi wa Agasti hadi mwezi Disemba. Sasa unakuja ushuhuda wa mwaka 2018, mwezi wa 3 mwishoni na tarehe 3, kati ya tarehe 29 mwezi wa 3 na tarehe 3 mwezi wa 4. Cha kwanza, sijazungumzia mambo mengine yote ya baraka na maombi yangu juu ya makazini kwangu. Kuna vitu vingi sana ambavyo na shuhuda nyingi sana. Vitu vingi sana. Lakini nimeng'ang'ania hizi shuhuda ambazo watu wengi wanazitamani. Maana nikizungumza habari za kazini kwangu ninayokumbana nayo huko baada ya kuwa nimeshakuwa katika ulokole ni mengi sana. Huko kazini kwangu kuna vitu vingi sana. Sasa nizungumzie tu kituko, maana hivi ni vituko. Nilihudhuria semina, nilikuwa nimepangiwa kazi Kibondo. Nikawa wasaidizi wangu nikawaelekeza nini cha kwanza nacho ili mimi niende kwanza kwenye semina Kibaha. Huwa kuna semina Kibaha ya uongozi, kuna semina za kina baba, kuna semina za kina mama, kuna semina na kusanyiko kuu huwa liko pale mwezi wa 10 kila mwaka. Hata mwaka huu mwezi wa 10 kuna kusanyiko kuu. Basi na mimi nikawa mmoja kati ya wajumbe waliohudhuria, waumini waliohudhuria katika semina hiyo. Mtume na nabii Elias Josephat Elias Mwingira akawa ametufanyia maombi makubwa na kutuambia, akatuasa kuna watu humu ndani ambao mtakumbana vituko vingi sana kokote kule mliko. Mnaweza mkakutana na nguvu za giza kwa njia ya ndege, kwa njia ya wanyama na kadhalika. Sasa msishangae chochote. Maombi niliyoyaomba ni makubwa sana, najua watakao kumbana nayo ni wengi. Nimeondoka hapa tarehe 27 mwezi wa 3 kwenda kwenye semina. Maombi yakaanza tarehe 28 na semina hiyo na tarehe 29. Lakini 29 kuamkia tarehe 30 asubuhi kumekucha, huwa nilikuwa nazima simu sana. Asubuhi napiga simu asubuhi ili kuweza kusalimiana nyumbani kabla ya kuingia semina saa 2:30. Nampigia mke wangu simu, ananiambia kule mpangaji ambaye huwa analalamika kule Skanda, mpangaji wetu yule amekumbana na kituko kikubwa sana. Nimemtuma shemeji yangu aende kumwangalia. Huyo shemeji yake akamtuma kwenda, mpigie simu usikie matokeo yakoje, maana kuna kituko kikubwa sana. Basi nikapiga simu kabla sijaingia kwenye semina. Nikamuuliza mdogo wangu kuna nini huko? Akaniambia hapa tumekaa na bundi sebuleni.
Huyu mpangaji anasema wamehangaika tangu saa 7 saa 8 usiku, lakini kufikia saa 10 kitu kilitua kwa kishindo, akajua kuna jambazi au wezi wameingia ndani ya nyumba. Akaogopa kuwasha taa, akawa na kasimu. Anafika sebuleni anakutana na bundi kakaa mezani, kasimama mezani. Kujaribu kunani, anawatazama kwa aibu sana. Sasa tumekaa naye mpaka kumekucha asubuhi. Nilivyoarifiwa nikaja huku na jirani yako hapa nayo, tuko watu watatu ndani. Huyo bundi tunajiuliza maswali, kaingiaje? Kuna gypsum juu, madirisha yote yamefungwa, kuta zimepigwa mpaka lipi. Vyumba vyote hakuna upenyo wa kusema kwamba bundi anaingia ndani. Swali kabaki, bundi ameingiaje? Sasa tumekutafuta, umetafutwa sana tangu usiku hujapatikana, lakini kwa kuwa umepatikana na kupiga simu, naomba utusaidie. Tunamfanyaje huyo bundi ambaye yuko hapa amezubaa? Kila akitaka kwenda kwenye kona kuruka anaanguka chini. Kila akitaka kupanda anaanguka chini. Kaambia hamna shida. Wekeni loud hiyo nani simu yenu ikae kwa sauti kubwa ili niweze kufanya kitu kimoja. Fungueni Biblia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10. Basi ikafunguliwa Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, ambayo Yeremia alipewa mamlaka ambayo na sisi tumepewa mamlaka ya kukemea, ya kung'oa, mamlaka ya kubomoa, mamlaka ya kuharibu na mamlaka ya kuangamiza adui muovu yoyote, shetani, akiwemo hizi nguvu za giza za huyo aliyokuwa humo ndani. Tulifanya hayo maombi kwa kurudia mara 7 ili yule jamaa naye awe anasikia kinachofanyika. Na mwisho wa siku mnamtandika mafimbo fimbo, mnamtandika mpaka atakapo kufa. Akisha kufa tokeni nje, mchomeni moto. Mkishamchoma moto mzikeni. Ndicho kilichofanyika. Na matokeo yake niliambiwa kwamba baada ya kuzika, baada ya siku 4, 5, 6, mapaka yalikuwa yanamtembelea kila usiku wa manane. Wanatembelea pale kwenye kaburi la huyo jamaa. Sasa matokeo niwaambia mtayasikia yaliyojiri kwa huyo jamaa. Hilo ni tukio la kwanza kwa kipindi kifupi cha muda chini ya wiki moja. Lakini tarehe 3 mwezi wa 4 nimerudi nyumbani tarehe 1 mwezi wa 4. Nimefika nyumbani, nimempeleka mke wangu kwenye shughuli zake pale kwa Mrema. Kesho yake tena nikaenda nikampeleka. Nilikuwa naendesha pikipiki. Nimekaribia kwenda ofisini pale, akapiga simu mara 5, nikasimama, nikakuta ni mke wangu ananipigia simu. Njoo, njoo, njoo urudi. Njoo hapa kuna kituko sana, njoo, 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 njoo. Nikajua kwamba kuna kituko, sasa niende nyumbani nichukue silaha. Nikachukua kitabu cha maombi, nikachukua Biblia yangu, nikageuza kwenda kwa Mrema. Wala sikumhoji maswali mengi. Kufika kule nikakutana na kituko kingine ambacho ile sakafu ni ya simenti, lakini pamechimbwa shimo. Ile shimo kuna hizi nani za dawa hizi haya makopo ya plastiki. Kuna kichwa cha kuku mweusi ambaye wamechoma sindano kwenye midomo yake, sindano nyingi sana zimejaa. Alafu ameweka mle ndani, alafu amezika mle ndani. Sasa mke wangu kabla sijakuja alikuwa ameshaanza kupata kizunguzungu. Kila akiingia mle ndani anapata kizunguzungu. Sasa hiyo ilikuwa ni siku yake ya 3. Lakini tukabaini kwamba mle ndani, hapo ndani kuna kitu. Mke wangu na mimi tukabaini kwamba huko ndani kuna kitu. Sasa baada ya kufukua na kukuta hivyo vitu, nilichowaambia ni kwamba nyie kaeni pembeni, naomba tuangamize kilichoko hapa. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, ambayo ni kama nilivyokushaongea kwenye yule bundi. Choma moto, unguza moto, mkaa mwingi sana. Baada ya kuwa tumeunguza, nimeunguza, nikawaambia naombeni kijiko kubwa sana hapo. Maana wako kuna jiko, nilikuwa pale jikoni kwao. Nikachota moto, nikachota yale majivu yote ni yachote sasa ni yamwage kwenye jiko kuu. Uyamwaga pale kalipuka kwa nguvu sana. Puu! Watu wote ni kama watu walianguka chini kwa mshtuko. Na mimi nikauliza mbona mnaanguka, kuna nini? Wakasema huo mlipuko hujausikia. Nimeusikia. Mimi tukadhani kuna mtu kaanguka humu ndani. Akasema hapana. Ni majibu ya maombi tuliyokushafanya ya kuangamiza. Maombi yale tuliyosema kwamba sasa tunangoa, tunabomoa, tunaharibu na kuangamiza. Sasa katika kumwangamiza huyo adui, kilichojiri ndio hicho hapo. Kwa hiyo ni ripoti imekwenda kwamba hayo mambo tulikuwa walikuwa wameyafanya hayajafanikiwa. Basi huo ndio ushuhuda wangu mwingine. Basi kuanzia siku hiyo kizunguzungu ile mke wangu kilichokuwa kinampata kikaisha. Na hivi ninavyoongea ni mzima na anaendelea na shughuli zake pale kwa Mrema bila shida yoyote. Labda nizungumzie vitu vya ziada. Hizo ni shuhuda ambazo nimekushazitoa, ambazo ndio yalikuwa mambo ya msingi sana. Lakini kuna mambo mchanganyiko, naomba niyataje. Kuna swala la kuzaa matunda yadumuyo kwenye kanisa. Nimeingia kwenye ile kanisa mwaka juzi, nimeanza hiyo kazi Mwaka jana na mwaka huu kujaribu kuwaelekeza watu juu ya kanisa letu. Hata yule anayenisikia ni shuhuda kwamba nimekuwa nao watu zaidi ya 10 ambao wameingia na wanashuhudia hayo niliyokuwa nawaelekeza nawaeleza yapo. Wengi wao walikuwa na matatizo yao, wanaumwa, wana matatizo yao mbalimbali, wana mapepo na kadhalika na kadhalika. Wengine nimekutana nao hospitali St. Anna pale. Wengine ni majirani zangu hapo nakoishi. Yaani wapo wengi tu ambao nimewafanyia ushuhuda na kuwaleta pale kanisani kwetu. Lakini kila niliyemwambia, kuna mama moja naona aibu hata kumsema jina maana tuko kwenye redio. Yeye alikuja nyumbani kwangu juzi juzi hapa. Kaniambia, akasema mwanae ni mgonjwa lakini hayuko mjini Tabora, yuko mbali. Amekata tamaa. Amekata tamaa, anasema kwamba mtoto wake amemwambia aende akamsaidia kulea watoto maana yeye anakufa. Nikamwambia unasemaje shemeji? Maana ni shemeji yangu. Shemeji yangu unasemaje? Anasema yeye anakufa. Nikamwambia hiyo peke yake haifai hata kutamkwa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi. Sasa mimi nilichomwambia, naomba nifanye maombi na wewe kwa niaba, kumfanyia yeye kwa niaba yake. Nikamfanyia maombi. Hao ndio kushawafanyia maombi, sio mmoja, wako wengi. Lakini nikamfanyia maombi kwa niaba yeye, kwa niaba ya mtoto wake. Baada ya yale maombi yaliyochukua kama dakika 30, baada ya kumaliza niliomba maombi dhidi ya uchawi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tukasoma Zaburi 91, tukasoma Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17. Vyote ukiviangalia utakuta vinaongelea nini dhidi ya mtu anayejaribu kufanyia vitu vibaya. Halafu nikamwambia naomba nipe namba ya huyo binti yetu nimpigie simu huko aliko. Nikampigia simu, akanipa namba, nikapiga simu. Nikamwambia kukata tamaa ni dhambi na kuomba kuanzia sasa hivi tunavyoongea, tafuta makanisa yote ya wokovu. Yeye ni wa kanisa kubwa hilo lisiloamini la Kikristo lisiloamini wokovu. Nikamwambia nenda utafute kanisa ambalo linaamini juu ya wokovu, kisha mfanye maombi makubwa, majibu yake utayapata. Alikuwa yule mama anaomba mambo mengi sana, alikuwa amekata na tamaa na yeye. Yule mwanamama baada ya siku mbili tatu alisafiri kwenda Morogoro. Hivi ninavyozungumza, yule binti alikuja akatoa ushuhuda kwamba ni mzima wa afya, ameendelea vizuri, na yaliyokuwa amemkumba alishayatambua na yote yamekushadhibitika, na hivi anavyosema ni mwana maombi. Akaniomba nimpe nakala ya vitabu vyangu vile vya maombi, nikampa nakala ili amtumie yule binti na vingine na kingine abaki nacho. Nimewapa, wako pale. Siwezi kumtaja jina, ningesema mngeweza kumfuata akawaambia, lakini sio vizuri kutaja majina ya watu kwenye vyombo vya habari. Kitu kingine ni kanuni tatu za wokovu. Wokovu unahitaji masuala makubwa matatu. Ukisoma Isaya mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Sali sana, sali sala za Mungu kwa uaminifu na kwa umakini. Kanuni ya kwanza hiyo. Kuwa na hisia muda wote za Mwenyezi Mungu. Hiyo utaikuta kwenye Yohana sura ya 12, sio waraka hapana, ni Injili ya Yohana sura ya 12 mstari wa 31. Na la tatu, lazima uwe na mawazo ya kimungu, ya kiungu wakati wote. Yaani ukitaka kufanikisha yote ya uokovu, lazima uwe na hizi kanuni tatu: ya kusali sana na kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu, kuwa na hisia za Mwenyezi Mungu wakati wote, lakini lazima uwe na mawazo ya kiungu wakati wote. Usimshangae ukakuta mlokole anaimba nyimbo za dini muda wote, ni kwa sababu ya hizi kanuni. Usimshangae mlokole anapenda kusoma Biblia kila anapokuwa na nafasi, ni kwa sababu hilo. Baba na kina mama, na wasihi muwe na hilo. Hila mwisho, soma Zaburi 19 mstari wa 14, Nahumu 1 sura ya kwanza, Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 na mstari wa 15. Zaidi ya hapo ni kwamba nje ya hasira Yesu hutupa ushindi, lakini ndani ya hasira Yesu hukaa kando. Kwa maana mengine ni kwamba ukiwa mtu mwenye hasira sana, kupenda kuwa na hasira kila wakati, kaa ukijua kwamba Yesu Kristo wa Nazareth hawezi kukaa nawe. Hata Roho Mtakatifu naye hutaona akifanya kazi yake kwako. Lakini ukiwa ni mtu ambaye uko nje ya hasira, hata kama mtu amekuudhi kiasi gani, kuna ile methali ya Kiswahili kwamba wote mkikasirika kwa sababu mmoja amekuudhi na wewe umekosewa, wote mkichukia, nani atakayemtambua mpumbavu ni yupi?
Kwa hiyo nataka niyazungumze hayo yote. Soma Rumi sura ya 8 mstari wa 31. Soma Filemoni sura ya kwanza mstari wa 4, 13 na 20. Bahati mbaya hii kitabu huwa kina sura moja tu, kama ilivyo waraka wa tatu wa Petro ambayo huwa iko sura moja peke yake. Kabla haujafanya kubabaika kwa chochote, kama usihangaike kufanya utafiti mkubwa kama nilivyofanya mimi. Mimi nilifanya utafiti wa miaka miwili. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hiyo kuweza kuyazungumzia haya na kutoa fafanuzi mbalimbali kwa watu ambao wana maswali mengi, hususan wale wanaojiuliza maswali. Hivi ulokole ni kitu gani? Kumwimbia Yesu au Bwana ni nini? Je, kuna mtakatifu duniani? Hayo ni maswali yanayoulizwa na watu walio wengi. Lile kanisa kubwa linaamini kwamba utakatifu ni mbinguni. Ushuhuda niliotoa kwa Waingereza wanasema ni skeleton. Nyama zote sijaziweka. Hapa nimetoa ile nimeona mifupa tu, unaona kama ni binadamu au ni ng'ombe au ni mbuzi kasimama, lakini bila nyama zake zile kuziweka. Lakini lengo kuu nitaka nikupe skeleton ili hizo nyama fresh hizo uje uzikute pale kanisani, ujifunze hata kabla ya kusema unajiunga na kanisa hilo. Jifunze kwanza au fanya tafiti ukiweza. Lakini nataka nikusaidie yule ambaye unafanya utafiti kama nilivyofanya mimi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukimsikia Mwanaefata anazungumzia habari za utakatifu, usiwe na mshangao. Ukiwa na mshangao njoo ujue huo utakatifu ni kweli, maana kuna tabia nyingi ambazo zipo kwenye makanisa yetu mbalimbali ambayo watu wanayazungumza sana. Tujifunze, sio wote, wala sio makanisa yote, hapana, ni baadhi yake. Tujifunze, tutambue.
Okay, basi kwa kumaliza kabisa pengine ningekupatia nafasi hii tukupitia ushuhuda wako, tumesikia mambo mengi sana, lakini unamwambia nini msikilizaji juu ya swala zima la wokovu pamoja na wale ambao hawaamini katika masuala ya wokovu?
Ugumu mkuu unaoona kwa wokovu watu walio wengi wanavyofikiria ni pale ambapo mtu anakuwa amezoea kufanya starehe za kiulimwengu. Mtu ambaye amezoea kunywa bia kila siku, ukimwambia kuwa mlokole, mpaka Yesu atakapomuita ndipo atakuja, kama inavyosema Yohana 15 mstari wa 16. Lakini mwanzoni hata mimi nilikuwa ni kati ya wale waliokuwa wana ubishi huo. Kumbe ni kutokuelewa kinachoendelea huko ndani. Kwa hiyo uokovu maana yake ni kwamba ni kukubali sheria na amri za Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake. Lakini kuu kuliko yote, upendo. Kwa hiyo upendo ndio kigezo kikuu na msingi mkuu wa wokovu. Umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Lakini na mtu yote unayekutana naye akutambue kwamba wewe ni mwokovu hata bila wewe kuongea chochote. Ukiwa umenyamaza au unatembea tu, kama nakumbuka wale mitume walivyokuwa wanaambiwa, tembea yako Petro, tembea yako unatembea kama Yesu. Ni hilo tu.
Sawa, basi kwa kumaliza kabisa mimi ningependa nikupatie nafasi. Kuna wale ambao wanaweza wakawa na maswali zaidi, wanahitaji mawasiliano na wewe, unaweza ukawapatia mawasiliano yako.
Bila wasiwasi. Mimi nimesema kwanza kwa jina naitwa Peter Mrigo Gukura, naishi Cheyo, kota za umwagiliaji, nyumba namba 4, karibu na Mwanga, kwa Mwanga pale. Ukiuliza pale utapafahamu. Lakini namba zangu za simu ni 0784 92 91 20. 0784 92 91 20. Kwa upande wa Voda 0762 123 949. Kwa watumiaji wa Voda 0762 123 949. Kwa watumiaji wa Tigo 0713 41 60 90. 0713 41 60 90. Karibuni sana.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru na wewe mtangazaji.